Hilka ya pili kwa dakika 15 ambapo tupate faida ya istighfar na at-tauba. Faida ya istighfar na at-tauba. Tukikumbuka kwamba sharti za tauba ni al-iqla'u min adh-dhunubi wal ma'asi, ni Muislamu kujivua kwenye madhambi na maasi. Kwanza zile dhambi ziachwe. Zile dhambi ukishaziacha sasa, hapo ni hatua ya kwanza ya wewe kutaka msamaha. Haiwezekani umesema astaghfirullah astaghfirullah asubuhi yote mpaka jioni. Ikifika jioni adhani shaadhiniwa, ushafungua somo yako, unawasha tena embassy yako, unawasha tena rosta yako, unatafuta tena paketi yako ya mugoka. Sasa hivi kuna watu wameweka mugoka kwenye friji. Ule mgoka unatoka kwenye friji usikauke. Amefunga, ameweka wajana wamebakia, ameweka kwenye fridge. Akishafungua, akishapata iftar, akatafute pale, atafune tafune, ndio aende tarawih. Sasa hii itakuwa si tauba tena, hii itakuwa si istighfari tena, kwa sababu tauba inayokubalika mbele ya Allah ni tauba ambayo kwanza ipatikaniwe al-iqla, kujivua kwenye zile dhambi. Baada ya kujivua ipatikaniwe majuto, Muislamu ajute, kwa nini mimi nafanya hivi? Ikishapatikaniwa majuto, ije sasa adam la Allah, Mwenyezi Mungu nisaidie nisirudie. Unamwomba Allah akupatie pawa usirudie uovu. Mambo matatu haya ndiyo Muislamu asema astaghfirullah al-azima alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum atubu ilayhi, astaghfirullah astaghfirullah. Hizi sasa ndio zije, Allahumma inni as'aluka ya Allah al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Muislamu akisoma dua hii, Mtume anasema kad ghufira lahu, kad ghufira lahu, kad ghufira lahu, ashasamehewa, ashasamehewa, ashasamehewa. Kwa hivyo hii dua utaileta wakati wa tashahhud al-akhir, tahiyatu ya mwisho, attahiyatu lillah, at-tayyibatu, as-salawatu, az-zakiyatu lillah, mpaka mwisho. Ukamsalia Mtume kabla utoe salamu, umwambie Allah, Allahumma inni as'aluka, e Mola wangu mimi nakuomba, ya Allah, ewe Allah, al-ahad, uliyekuwa mmoja, as-samad, mwenye kusudiwa haja zote, alladhi lam yalid wa lam yulad, Mola ambaye haujazaa wala haujazaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote mfano wako ambacho kimefanana na wewe. Allahumma ighfir li dhunubi, e Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu, innaka antal ghafurur rahim, kwa sababu wewe Allah, wewe peke yako ndio mwenye kusamehe dhambi na wewe ndio mwenye huruma. Ukishasoma dua hii wakati wa kikao cha mwisho kwenye swala yako ya faradhi ama ya sunna, umeshamswalia Mtume ukamaliza na dua hii, Mtume anasema umeshasamehewa, umeshasamehewa, umeshasamehewa. Kwa hivyo hii dua Muislamu akaifanyia kazi kwenye sala zake za sunna na sala zake za fardhi, Ramadhani yote anasamehewa dhambi zake. Na dua hii Mtume alitia sahihi wakati wa sahaba wake amempata msikitini. Mtume aliingia msikitini siku moja akampata sahaba anaswali. Mwisho kabisa sahaba huyu akaisoma dua hii. Swali ni je, Mtume alimsikia vipi na wakati hizi dua zinasoma kwa sauti ya chini? Hii ni hususi ya Mtume. Hii ni khususia ya Mtume. Mtume anasikia tusivyosikia sisi, Mtume anaona tusivyoona sisi. Ndio maana alikuwa akisema stau watarasu fa inni arakum min warai dhahri, simameni safu zenu sawasawa, nyosheni safu vizuri, kwani mimi Kuoneni nyuma ya mgongo wangu. Imamu mwingine akisema hivi ana maswali ya kujibu. Hii ni maalum kwa Mtume kwamba Mtume akiwa anaangalia mbele anaona nyuma kama anavyoona mbele. Na Mtume yeye kama anaangalia huku anaona nyuma yake kama anavyoona huku, na bila hata kugeuka. Kwa hivyo imamu mwingine akija kusema stau watarasu fa inni arakum min warai dhahri, akimaliza tumuulize, ndugu yangu, waona vipi? Hii ni maalum kwa Mtume. Kwa hiyo huyu sahaba alipokuwa anasoma hii dua, Mtume alimsikia kwa masikizi yake tofauti aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Sio sisi kwamba eti mtu amekaa pale alafu uje mwambie bana, nilikuwa unasema hivi na hivi. Ni maalum, na yote ni kwa sababu ya uchamungu, kama vile Umar bin Khattab. Umar bin Khattab yuko ndani ya mji wa Madina juu ya membari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini anamwambia sahaba aliyo katika uwanja wa vita, ewe fulani wa fulani, geuka nyuma adui huyo, si ndio? Hii ni kisa maarufu. Tujiulize, Umar alipiga ramli? Kwa sababu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Na hata Muislamu wa kawaida akifanya bidii ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwa na vitu fulani tofauti na mwingine, tofauti, kwa sababu anapata power tofauti kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema fattaqullah wa yuallimukumullah, basi mcheni Allah na Allah atakufundisheni. Mcha Allah, Allah atafanya nini? Atakufundisha. Kwa hiyo watukufu Islam, al-istighfaru min adh-dhunub, kutaka msamaha wa dhambi ambazo mwanadamu daima anazo na anazichuma, ni jambo ambalo manabii walihusia kaumu zao sana. Ni jambo ambalo manabii hiyo ndio dawa yao kubwa, na wakatoa na faida za istighfar ya kwamba sisi leo tunalia uchumi, tunalia maisha magumu, lakini hebu tukae chini tuangalie maisha yetu ni maisha ya kuleta maisha yawe rahisi ama yawe magumu. Wewe mwenyewe jitazame nyumbani kwako, Mwenyezi Mungu yuko pati gani na dunia yako iko pati gani? Kwanza jiulize mwenyewe, ndani ya nyumba yako iko Qur'an kwanza? Msahafu pale nyumbani kwako umewekwa wapi? Na vitabu vya wanao vya shule viko wapi? Hili kwanza. Utatazama msahafu una vumbi. Nyumba nyingi za Waislamu misahafu ina nini? Ina mavumbi, tena umechomewa kwenye dirisha. Lakini vitabu vya mwanawe vya shule vina kabati lake ama vina meza yake pahali pasafi. Step ya kwanza. Step ya pili, mwanangu ama wako anaenda shule namna gani? Kuna basi la shule linamchukua saa 11 usiku, hata fajiri hajaswali, na madarasa ni saa ngapi? Uniform za shule ni pesa ngapi? Za madarasa ni pesa ngapi? Begi la shule ni lipi? Begi ya madarasa ni lipi? Ili maisha yawe rahisi kwako na kwangu. Je, Allah yuko wapi kwetu? Mwenyezi Mungu tunamweka mahali gani kwenye maisha yetu? Ni chaguo la mwisho, ni jambo la mwisho. Mwenyezi Mungu na mtume wake tunamkumbuka wakati wa kuozeshana. Tena kuozeshana ni pale tu kwa kadhi akaye aozeshe, lakini si kwa mfumo wa nikaha. Ule mpangilio wa harusi wote uko kivyetu tunapotaka sisi. Mpaka ikifika hapa mwisho sasa ndio Allah anaweka hapa sasa. Uzawijuka kama amara Allah Ta'ala bihi min imsaki bima'rufin au tasrihun bi ihsan. Hapo.
Mungu yupo na mtume wake, lakini prosesi yote ya harusi Mungu hayupo wala mtume hayupo. Kwa hiyo Hud alayhi salatu wassalam anawaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, astaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Allah mlezi wenu, thumma tubu ilayhi, kisha mutubie kwake, mukomeke kwa yale mliokuwa nayo. Kwa hiyo ni Waislamu wabadilishe system ya maisha yao. Mtoto wangu haendi shule mpaka asali fajiri. Yapo nyumbani haya. Ikiwa adhani inaadhiniwa, unatoka unaenda msikitini, mtoto miaka 5 yuko ndani ya basi anasinzia. Amesoma huyu mtoto babake. Unashangaa mtoto miaka 5 11 usiku yuko ndani ya basi anasinzia. Da, shule iko wapi? Mekaila, Ukunda. Subhanallah. Mtoto miaka 5 akasoma Ukunda na hapa migoli zimejaa tena. Ni kichaa ni nini? Mtoto wa miaka 5 mdogo anatolewa 11 usiku, mzazi hana wasiwasi, anaenda Ukunda mtoto huyu. Hebu na atolewe madrasa tu saa 12 jioni, na iwe madrasa mwisho saa 12 jioni ama saa 2 usiku, na uone mzazi atakapokuwa na wasiwasi. Ustadhi, watoto washatoka huko. Ustadhi, mbona wangu hajafika? Lakini mtoto huyu anakuja nyumbani saa 3 usiku kutoka shule na hakuna simu itapigwa. Mzazi ana amani kabisa. Sasa tunafikiria kwa hali hii maisha yatakuwa rahisi? Tunafikiria kwa hali hii unga utashuka bei? Na wapi? Ushukie na njia gani? Ushuke kwa mlango upi? Hakuna unga utakaoshuka. Utapanda, ukipanda, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye anatengeneza mfumo wa dunia. Na yote hayo ni kwa sababu ya makosa yetu wenyewe, kwa sababu maisha kuwa salama ya amani na mazuri ya rahisi ni yanaambatana na istighfari na tauba, na tauba haipatikaniwi bila ya mageuzi ya maisha katika majumba. System ya maisha ibadilike pale nyumbani, ndiposa yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu ndipo alete mvua sasa. Allah ndipo alete mvua yenye baraka na neema. Ile miaka ya nyuma tukiwa wadogo, miaka ya juzi juzi tu hapo 1997, hiyo ndio miaka yetu ya nyuma, tukiwa wadogo wadogo pale, vitoto vya miaka 7, 9, 8, unatembea barabarani unapata mitomato imezaa kwa barabara, haijapandwa na mtu. Hii ni habari ya ukweli, shaka basi kweli. Sasa niambie, kama tomato zilikuwa zinazaa barabarani hivi, ulikuwa utakuwa na njaa? Si za mtu. Kindege kinakula huko, kinakuja kinabwaga kishole chake hapa, kinabwaga mitumbuja, mibunguria inamea tu pale pale hivi. Sasa hivi iko hakuna. Kwa nini? Hapo ufuoni watu wanazini hapa hapa baharini, majini hapa. Wewe unafikiri kutakuwa na samaki hapa? Lakini tuulize tu mwaka 2000 kamili kurudi nyuma, samaki walikuwa tele, walikuwa hawako tele? Sasa hivi wako wapi? Bahari si dhambi, dhambi. Zamani 2000 kurudi nyuma, ilikuwa kijana akiitiwa msichana anakimbia. Sembuse wazee wetu sisi, ulikuwa ukiitwa msichana tu unakimbia ukasema nyumbani.
Mama yeye fulani amenitia manasha mimi, amenitia na sijui nikwambie nini. Leo wanakimbia. Sasa kama sisi kwa tunakimbia, sisi watu wa miaka 32, 33 watu wamekimbia. Wazee wetu. Ndio maana ilikuwa anachukuliwa binti na baba yake anapelekwa kwa bwana na kuozesha huyu ndio bwana wako. Leo msichana wako, binti yako, hebu mpelekee kijana kuozesha huyu kama atakubali. Ana wake wa shule, uko shule ana wake kama sita. Sasa pia hajui achukue nani. Ana boyfriend kama sita, ana wa primary anaye, ana secondary anaye, ana wa college anaye, ana wa mtaani anaye, ana wa university anaye. Sasa hapa ataangalia ni yupi wa faida. Kwa hiyo ukija na kijana wako muozeshe binti yako anakushangaa. Sasa baba analetea mume, kwa mimi sijui waume. Niambie maisha hayo, unga utashuka? Haushuki. 2000 kurudi nyuma, ilikuwa mtoto wa kike akiteleza akifanya dhambi la zinaa anashika ujauzito na ajua afanye nini. Sasa hivi mabinti wana sindano za miaka 10. Wana kondomu pia wanazijua. Kama hataki sindano atavaa kondomu ya mwanamke. Mtoto wa class 7 anavaa kondomu. Anashinda mama yake kwa maarifa. Wewe unafikiria mvua itanyesha baraka kweli? Hayo ndiyo ambayo Allah anasema wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna, tutawaonja watu kwa adhabu ndogo, kwa mateso madogo madogo hapa duniani, duna al'adhabi al-akbari, kabla ya siku ya kiyama mtu akaingia motoni, la'allahum yarji'un, at least wanaweza wakarudi nyuma katika msamaha. Ndugu yangu Muislamu, anta mas'ul, wewe utaulizwa juu ya familia yako, kwa sababu hili kalizungumzia Mtume ya kwamba inna Allaha sa'ilun yawma al-qiyama, Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza siku ya Kiyama, ani ra'i, juu ya kila mchunga na kila mlezi ataulizwa nini? Amma staraahu, kile alichopewa na Allah akitazame. Allah amekupa mke, umemuoa kwa mahari, umetoa gharama zote, Allah amekupa huyu, mtazame, umchunge, na watoto utakaowapata uwachunge. Allah amekupatia wadhifa, ni kiongozi kwenye mtaa, ni kiongozi kwenye mji, ni kiongozi kwenye mkoa, ni kiongozi wa nchi. Allah amekupatia majukumu, atakuuliza chochote utaulizwa. Hatta yusala ar-rajulu, Mtume anasema atakuja kuulizwa mtu maswali mengi, an ahli baitihi, hata mpaka watu wa nyumbani kwake. Mjomba wako ulikuwa unaishi naye anasali, shangazi yako ulimchukua nyumbani unaishi naye anasali, mjomba wako alikuja kutoka kwao amefilisika ukakaa naye aliswali nyumbani kwako, wanao wanasali, mke wako anasali, utaulizwa haya. Je, tutajibu nini? Kijana anatafuna nyasi, unamuona, humkemei, humkatazi, anakula kwako, analala kwako, wewe ndio unamvisha, na unafahamu ya kwamba hizi nyasi ni mbaya. Vijana siku hizi bana, vijana siku hizi wana nini? Wana nini? Kwani ingelikuwa mtoto wako na wangu tumemzuia asitafune hizo nyasi, wangeziuza? Akae kwenye boksi mpaka likauke, boksi la mtu kawapi? Watu hawana. Vijana wameelimika, wana tabia njema. Baba amekuwa tight nyumbani kwake, vijana wameelekea. Wa kuhifadhi Qur'an anahifadhi Qur'an, wa kuhifadhi maalumati, wa kusoma elimu ya manufaa anasoma, hana wakati na bangi. Lingeuzwa? Lisingeliuzwa, kwa sababu atokaliweka litakaa mpaka lifukae hili, halina market. Mtu aweke boksi zake hapo barabarani mpaka zikauke na boksi zake, watazileta? Isitoshe, Huyu hamisi wangu hana tabu, akishamaliza kazi za nyumbani tu ni 50 yake umpatie akaja mwenyewe aende zake. Ati baba anasema hamisi wake hana tabu, anafanya kazi za nyumbani, akimaliza mama ampatie shilingi 50, atoke mwenyewe akafanya shughuli zake. Shughuli ni gani? Aende maskini akatafune nyasi, hamna shughuli nyingine. Falistighfaru sababun linnamai walbaraka wa ziyadati alquwa. Anasema wanachuoni kwa mujibu wa hii aya tuliyosoma ya kwamba istighfar ni sababu ya watu kuongezewa baraka, kuongezewa mimea, kuongezewa watoto na uchumi kuwa mzuri. Na istighfar sio maneno kwa astaghfirullah astaghfirullah kutoka hapo kazini, astaghfirullah astaghfirullah kutoka hapo kucheza ngoma, astaghfirullah astaghfirullah, sio hiyo. Kwanza watu waache dhambi, wajute kwa nini walifanya hizo dhambi, na wawe na azma kwamba hatofanya tena hizi dhambi, ndio astaghfirullah. Ikishakupatikana hiyo ni sababu ya neema na baraka, wa ziyadatul quwwa, na kuongezewa nguvu, bimaana afya iwe tele mwilini. Leo sisi hatuna afya, kweli uongo? Tuna afya. Huyu ana pumu, huyu ana presha, huyu ana sukari, huyu sijui ana kansa, huyu sijui ana upuzi gani, huyu sijui ana shida gani. Hatari, kila mmoja ana lake. Walladhina stajabu lid'awati al-anbiya'i alayhim assalam, nikimalizia na wale walioitikia wito wa manabii, amani iwe juu yao hawa manabii, fazu bisaadati fi dunya wal akhirah, walifaulu kwa mafanikio ya dunia na akhirah. Wale walioitikia wito wa manabii wa kutaka msamaha kwa Allah, wa kukomeka juu ya uchafuzi wa dunia na kutengeneza maisha kuwa mazuri na tabia njema, walifaulu. Masahaba wa Mtume akiwepo Umar alimzika binti yake mzima. Umar alimchukua binti yake hajakufa, akamfukia mwenyewe kwa mkono wake. Umar alikuwa akitembea na Mungu wake wa sanamu la tende, akipatwa na njaa jangwani anachomoa nala, kisha anamwambia nisamehe, nitakuja kuongeza mbele mbele. Pamoja na yote haya, alipokuja akapata haki na akabadilika. Leo akitajwa Umar tunasema nini? Radhiyallahu anhu. Leo akitajwa Umar, kila Muislamu anasema ndio, huyo ni mwanamume. Mbona sisi? Kwa hivyo walioitikia da'wa ya manabii walifaulu mafanikio ya hapa duniani na akhera. Ama alladhina anadu wastakbaru wa asarru, ama wale ambao walifanya inadi wakafanya jeuri na wakaendelea na maovu yao, ahlakahumullah wa khasiru fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza na wakapata hasara katika hii dunia na akhera. Leo sisi tumeangamia katika hii dunia na tunayo hasara pia. Hasara tunayo, majanga yametuzunguka, hali imeharibika, kwa sababu bado tunashaka na habari za Allah tabaraka wa taala, bado tunashaka na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado tuna wasiwasi na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaona sisi uchumi hautokuwa mzuri, mambo yatakuwa magumu. Yani kijana wangu ahifadhi Qur'ani aende wapi? Subhanallah, ahifadhi Qur'ani awe nani? Awe nani? Mwadhini? Awe imamu? Awe nani? Hizo ndizo fikra tuko nazo sisi. Lakini mtu anaweza fika university na amehifadhi Qur'an. Mtu anaweza kuwa college yake na amehifadhi Qur'an, na baada ya hapo ukampeleka chuo cha ufundi akajifundisha ufundi.
na akawa mtu katika watu. Yote ni sheitani anawazuga watu na kuwaonyesha kwamba mtu akibeba dini amepitwa na wakati. Hivyo basi maisha yataendelea kuwa magumu, watu wapige kelele mpaka wachoke, lakini unga ukiamka angalia taarifa, utaongezwa shilingi, mafuta yataongezwa, token itaongezeka, mpaka turudi nyuma, mpaka tuache kumwasi Allah, kwa sababu ahadi Mtume alizungumzia, bashiri zani alfaqr walau baada hin, mbashirieni mzinifu ufukara hata kama ni baada ya muda. Sisi watoto wengi ni wa zinaa. Sasa wewe umezaliwa kwenye zinaa, mama bado anazini mpaka leo, alafu ataka maisha rahisi. Hii si hatari? First born wengi wamezaliwa nje ya ndoa. Kwa nini? Ndoa imepita mwezi huu, miezi 6 mbele mtu anazaa. Huyu aliolewa miezi 6, huyu bwana alioa watu miezi 6 ndio isha, mbona mtu akashazaa? Alikuwa tayari kashapachika mimba, sasa wanaozeshwa mbio mbio isifichwe. Hizi ni hali zipo kwenye Uislamu. Ni ukweli ni uongo? Si ni ukweli? Wangapi wanaolewa leo miezi 6 7 mtu anazaa tayari? Yaani ni kuoa tu tayari mimba tayari. Hata hayo mahindi si hivi. Hayo mahindi yakipandwa hayamei hivi. Subhanallah. Sasa ikiwa first born wengi ni wa nje ya ndoa, na ndoa inayofungwa wakati mwanamke ni mjamzito ni batil. Je, second born yuko ndani ya ndoa? Watatu yuko ndani ya ndoa? Wanne? Unapata watoto 9 wote wale tunahesabu kwa mandhari yetu kwamba ni watoto wa halali, lakini kwa mujibu wa Allah kule mbinguni ni wa haramu wote. Kwa sababu nikaha iliyofungishwa wakati mwanamke huyo ana mimba, hiyo nikaha haipo. Ndio maana mwanamke anapofiliwa na mumewe anakaa miezi 4 na siku 10 kutazama, je, kuna ujauzito ndani yake? Hiyo ndio hikma ya idda. Ndani ya miezi 4 siku 10 lazima itatambulika tu kwamba mwanamke huyu alipofiliwa mume wake alikuwa mjamzito, hata kama siku moja, ndani ya ile idda itatambulika. Leo ndugu yangu unasafiri, unapigiwa simu, basi kumbe na ujauzito wako. Mimi siko safarini jamani, mwaka mzima siko nyumbani. Wapeana jina, huyo Kasimu wangu, huyo Kasimu bangu mdogo. La haula wala quwwata illa billah. Lao ingekuwa hii inaitwa nini kile kipimo? Kile kipimo cha kujua jinsi ya baba na mtoto wake umri wake kinaitwa nini? Ingekuwa ni 500 500, tungechangishana msikitini. Watu wafanyiwe DNA wote, tuone kama watu wawekwa. Unaweza pata mtoto ni mmoja tu kwenye wale 20 ndio wako. Huyu ni wa mtu wa maji, huyu ni fundi wa token, huyu ni mtu wa DSTV akuja kurekebisha, huyu ni wa Lobas. Hivyo ndio sababu siku ya kiyama watoto tuulizwa mama zao, we mama, huyu mtoto babake ni nani? Uulizwi wewe na mimi. Wale watoto wote wa nje ya ndoa watakuja siku ya kiyama wameshikilia vichwa vyao mikononi, wanataka kuonyesha baba zao. Au utafuatwa kuulizwa wewe ndugu yangu au mimi, atafuatwa mama yake, wewe Manasha, Manasha wewe, huyu jamaa huyu baba yake ni nani? Kwa tunazungumza haya ili tulete istighfar na atauba, tukomeke kwa huo uchafu, tuache hizo dhambi, tumwambie Allah basi, kisha tumwambie Allah tusamehe, tuanze maisha mapya, maisha yageuke yawe salama. Kwa hayo mengi wa machache, Mwenyezi Mungu atubariki, aturuzuku toba kabla hatujafa, atupe taufiki ya kutamka la ilaha illa Allah wakati wa sakaratul maut. Mwenyezi Mungu asamehe maiti zetu waliotangulia ambao wamekufa chini ya kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Mwenyezi Mungu tunakuomba wafungulie makaburi yao, wajazie nuru katika makaburi yao, wape furaha kwenye makaburi yao, wape amani katika majumba yao hayo, na uwarehemu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.